Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea habari ya woman in the eye of the gospel. Mama ni nani katika Injili? Katika tuende moja kwa moja, jambo la kwanza tutalipata katika kitabu cha Warumi 16 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na nitasomea na lugha mbili, hapana tatu. Nitasomea na Kikuyu, Kiswahili, alafu Kiingereza. Ni vizuri? Wakaremi uko tayari? Ndio. Rĩu nĩ ndamũgathĩrĩria Foibe, mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa mũtungati wa kanitha ũrĩa wa Kenkrea, nĩgetha mũmũgwate ũgeni thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩmũtuge o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtugwo nĩ andũ arĩa aamũre, na mũmũteithie ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa angĩkorwo abataire nĩ gũteithio nĩ inyuĩ. Amu-rĩ, we nake anatangĩra andũ aingĩ o gwata niĩ mwene. Kiswahili kinasema, namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu. Ameitwa Fibi lakini inafuatia ndugu. Unaona amepetishwa cheo. Angesema dada yetu lakini amesema ndugu. Lakini nani huyu? Fibi. Foibe. Ni mwanamke. Kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidia katika kila neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye amekuwa msaidizi. Sasa nataka useme msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Mimi Githugu, King James, I commend unto you Phoebe our sister, which is a servant of the church, which is at Cenchrea, that you receive her in the Lord as becometh saints, and that you assist her in whatsoever business she has need of you, for she has been a succor. Uganda Githugu, succor of many and myself also. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hasa kutengeneza ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Naongelelea habari ya mama ni nani, ama wewe uliyeketi hapo ni nani katika Injili ya Kristo. Huyu ni Paulo anaongea, na ningetaja wa mama wengi, lakini Paulo mwenyewe aliyekuwa mtumwa amesema nataka mtupe macho yenu kwa Foibe. Foibe amekuwa mambo mawili. Number one, she has been a servant of the church. Servant ni msaidizi. Ni number one wa kanisa. Amesema a servant of the church at Cenchrea. Kulikuwa na kanisa katika Injili na nchi ya wa Gentiles, na hiyo kanisa aliyekuwa anasaidia ni Foibe. Na ilifika wakati Foibe atoke Kenkrea atembee kwa ajili ya Injili. Kanisa ya Kenkrea ilisimamishwa, ikazalika, ikazaa, ikakua katika msaada wa Foibe. Msaada wa nani? Mpaka Kiswahili kinamuita ndugu yetu, lakini ni dada, sababu alifanya kazi kama mwanaume. Kanisa ya Kenkrea, watu ambao walikuwa ni wa Gentiles, andũ matarĩ Ayahudi, hawakumjua Yesu, walipata kumjua Yesu kupitia Foibe, kupitia nitolee hiyo hai kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa msaidizi wa kanisa. Msaidizi wa nini? Msaidizi wa kanisa. Msaidizi wa a servant of the church. Na mjue kanisa ndio mwili wa Kristo. Na kama kuna mama anagusa roho ya Mungu, ni yule anajitoa awe msaidizi wa kanisa. Uliza mwenzako, wewe ni msaidizi wa kanisa ama ni kanisa inakusaidia?
Number 2, tukiendelea verse number 2, that you may receive her in the Lord A, as become a saints B, and that your sister in whatsoever business he has need of you. Alikuwa ametafuta msaada wa kupelekea kanisa. Tukifika hapo, huyu mama Phoebe hakuwa tu anaangalia kanisa, aliona mahitaji ya kanisa na akachukua hatua ya kwenda kutafuta msaada. Kwenda kutafuta msaada, ile neno ningetaka kutumia ni la Kizungu, linaitwa a go-getter. Sema na Kiingereza go-getter. Mama aliyemwamini Kristo, aliyeingia ndani ya kanisa, lazima ujiandae. Number 1, kuwa msaidizi wa kanisa. Number 2, utupe macho yako uone mahitaji ya kanisa. Kama msaada huko hapo, uende ukatafute. Alienda kutafuta. Alipoenda kutafuta, naye Paulo akaandika barua, huyu mama akifika kwenu mumsaidie na kile anahitaji. Uga amen. Uliza huyo mwingine, pastor amekuandikia barua siku ngapi unapoenda kutafuta msaada wa kanisa? Nigetha uge na favor, kibali. Kana ndũrĩ wathiĩ. Hamujaangalia kanisa mkaona iko na upungufu? Mnajua msaada mahali inaweza toka. Mumeenda kuitafuta. Phoebe alienda. Phoebe? Kwa hivyo namba 2, Phoebe alikuwa ni go getter wa church. Munaangalia mahitaji, munaona kuna gap katika wazee, munaona kuna gap katika Sunday school, munaona kuna gap katika youth, munaona kuna gap katika pastor mwenyewe. Munaenda kutafuta msaada kanisa iliyo mbele. Praise God. Na walipokuwa akienda, hakuenda bila kujulisha, alimjulisha Paul aliye mwanzilishi wa kanisa. Akamwambia kanisa ya Kenkrea kuna ka problem. Na hii problem naona mnaweza pata msaada mahali fulani. Wakajadiliana na Paul, akamuelekeza. Alipomuelekeza akampatia barua ili akifika apate kibali. Praise God. We ule wathi gucariria kanitha wa Ngai ũteithio, ũrĩa waria na pastor kana mũthikabu akwandĩkĩra marũa, ndatũma ng'ania oke kũu ũteithio ũrĩa kwenda mumuhe, nimetuma fulani aje kwenu, msaada na uhitaji wa kanisa mpatieni. Phoebe alifanya hivyo. Praise God. Number 2. Mnanisikia bila hii? Ah, hiyo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Bible inasema for she has been a succor. She has been a succor. Sema na Kiingereza nyina wangu yona kwa mukuruga succor. Succor in Greek ni kusema patron. Kusema patron, sema patron. Na mama aliye ni patron anaitwa matron. Patron ni mzee, matron ni mama. Lakini hapa anaitwa patron. Anaitwa patron. Patron ni kusema nini? Muangalizi. Na sio kuangalia tu, kuangalia na kusaidia. Praise God. Phoebe alikuwa patron. Sasa mimi hapa nitampatia jina matron. Matron wa kanisa. Praise God. Nani hapo amekuwa matron mahali kama shule, matron kama boarding school, matron hospitali? Wamama wale mumeenda maternity, kuna siku umesikia jina kama matron wa goko. Kazi yake ni kufanya nini? Anaangalia mama na mtoto yake, kitanda anatengenezewa, anaenda kisha na anaangalia chakula iko sawa, diet iko sawa, usafi ni sawa. Praise God. Uliza mwenzako, wewe ni matron wa church? Phoebe alikuwa sakola, a matron, a patron. Alikuwa ni wa kuangalia, patronage. Patron ndiye anakuaga na macho ya kuona mbali. Angalieni mahali Phoebe amepewa na hakutolewa hapo, aliwekwa kama matron wa kanisa. Yeye mwenyewe alikuwa anaangalia ni nini inahitajika kanisa, Anatafuta hiyo misaada, anapanga mambo, ana manage, kanisa inakaa sawa. Uga amen. Tera ũcio ũngĩ wega rĩu, you are the matron to the church. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ya Gentiles, hiyo ya Kenkrea, ilikuwa ikasimama sababu kuna mama moja alijitolea kuwa matron wa kanisa. Praise God. Matron ni mũteithĩrĩria, msaidizi wa kuangalia mambo kama iko sawa. Praise Jesus. Na matron anaangalia mpaka usafi wa watu. Akiwa ni maternity, anaangalia kama huyu mama anaoga. Anaangalia kama huyu mama ako na sabuni. Anajua mpaka mama gani anaangaliwa na watu wao, nani haangaliwi. Anampatia company. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, ni umenyaga mabata ma andũ arĩa angĩ kanitha-inĩ kana no maku? Unajua haja za wengine church ama ni zako tu? Itakuwa ni vibaya sana kama kanisa wamama tumejaa na kuna mama anasafa. Kiatu mnajua hakika, nyinyi mnaweza jua. Mimi siwezi jua nani anakuwa na kiatu moja hapa, lakini nyinyi mnajua. Can you become a matron to that? Praise God. Mimi siwezi jua so and so anakuja na nguo moja tu every Sunday, lakini nyinyi mnajua. Mnaweza kuwa matron. Sisi hatuna hiyo kipawa, lakini wamama mmepewa hiyo kipawa ya matron, ya sakola. Ni ya kufanya nini? Ni ya church. Muangalie muone where is the gap in the church, na ukiona nitasaidia namna gani? Amen. Praise Jesus. Ĩro ũcio ũngĩ na gĩthũngũ sakola, patron, matron, msaidizi. Praise God. Number one ni kusaidia. Wakati alifanya hiyo kazi ya matron, alipofanya hiyo kazi kanisani, injili ilienda mbele, injili ilisonga. Kama Phoebe hangekuwa Kenkrea, kanisa ya Kenkrea hakukuwa na mwanaume angesimamia. Paulo alikuwa ametazama kakosa, lakini akapata mama mmoja. Mama ũmũthĩ no tuone mũtumia ũmwe ũngĩrũgama na kanitha. Uga ĩĩ, uga ndĩkuo, sema niko. Niko naweza simama na church. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo kazi moja ya wamama, na katika macho ya Injili, hata Yesu akiangalia kanisa lake anangojea wamama wawe matron wa makanisa. Praise God. Tuingie katika Wafilipi 4, Afilipi 4 mũraini wa mbere nginya wa 3. Afilipi 4 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na naongelea tu habari ya kusaidia kueneza Injili, kueneza, sababu Injili haitaendelea kama shida zingine hatutaziangalia. Na pastor hataona shida zote za waumini, hata akiangalia mpaka na bodi yake si zote ataona, lakini wamama wa kanisa waliojawa na Roho wataelewa, wataona. Uga amen. Na ukiona kanisa uongozi wake wote ni wazee, there is a mountain of problems ziko na washirika. Lakini ukiangalia uongozi wa kanisa uone wa mama ndani, kuna kuwa na kitu tunaita fine tuning, fine. Kuna tushida inaondolewa hapo. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hata nyinyi muangalie kanisa imejaa wazee tupu, magathambia kanitha ri, haiwezi. Leo no hingirwo ni ndagĩtarĩ wa public health. Lakini wamama wakiwa, usafi ni namba 1. Praise God. Wamama pia Bible inasema hivi, Paulo anaendelea kusema, hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa o na thũmbĩ yakwa rĩ, ikaragai mũrũmĩte wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Nĩngũthaitha Euodia na ngathaitha Sunutuke o nake, atĩ maikarage thĩinĩ wa Mwathani marĩ na ngoro ĩmwe. O nawe mũrata wakwa wa ma, we tũrutithanagia wĩra nawe, ta tuohanĩtio icoki rĩmwe, nĩndakũhoya ũteithagie atumia acio magweta rũgongo, nĩgũkorwo Nĩ marũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega hamwe na niĩ, ona mũthuri wĩtagwo Clement nake, ona arĩa angĩ othe twarutithanagia wĩra nao, nao othe rĩ, marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo. Nikusomee na Kiingereza. Therefore, my brethren, dearly beloved and longed for, my joy and crown, so stand fast in the Lord, my dearly beloved. I beseech Euodias, I beseech Syntyche, that they be of the same mind in the Lord. And I entreat thee also, through your fellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clement also, and with the other fellow laborers, whose names are in the book of life. Praise God. Sema Euodia, Sunutike. Macio nĩ marĩtwa ma atumia erĩ. Hawa ni majina ya wamama wawili. Mama mmoja alikuwa anaitwa Euodia, huyo mwingine alikuwa anaitwa Suntuke. Walikuwa Filipi. Hawa wamama vile walishikana wakiwa wawili, waliamua kumsaidia Paulo kule Filipi, ndiposa kanisa la Filipi isimame. Praise God. Wamama wawili wakajitolea, na walipojitolea walikuwa na kasoro kidogo. Wakati mwingi hawako wanapatana kimawazo. Euodia anatoa hii hoja, Suntuke anaipinga. Wakati mwingine bado wanaandamana, wakati mwingine wanaachana. Atumia no makararanie, no icio ti problem. No ngarari ciao no itume injili ĩthiĩ na mbere. Praise God. Paulo akawaambia, I beseech you, kueni akili moja, kueni akili moja, sababu ni kama tumefungwa pamoja na nyinyi, mumenisaidia kuhubiri hii injili. Kiingereza kinatumia neno labor, labor. Sema labor, sema labor. Nyinyi mtaelewa labor nzuri. Wale wote ambao wameshapata mtoto duniani, mnajua labor ward. Si mnajua hiyo? Hapo kuna kicheko ama ni gemia ama ni machozi. Si kuna kuwaga ni kupiga machozi na duru. Labor ni pain, labor ni mpaka kuna mahali wanaambiwa labor ni labor pain, alafu kutoka hapo delivery room. Labor ni kumaanisha kuna kutumia nguvu, kuna kuchoka na kuna uchungu. Paulo anasema hawa wamama wawili, they labored with me, walifanya kazi na mimi ya injili kule Filipi, na mimi naomba wapewe heshima yao. Praise God. Kama mama kuna heshima matapewa na ikubalike na ifike, ni wakati kuna kitu kinasimama mbele yako kusema huyu alisimama na injili. Na twakinya iguru wa mama mtaulizwa, injili yangu Kristo mlisimama na njia gani? Ũrĩa ũcio ũngĩ umesimama na injili na njia gani? Euodia na Suntuke walisimama na nguvu zao, uwezo wao, kutembea safari mrefu na Paulo, na hawakurudi nyuma. Hata wakati hawakuwa wazo moja, bado walimfuata Paulo apeleke injili kule Filipi. Praise Jesus. Mpaka Paulo, sababu kuna kitu amesema hapo ya maana sana, akasema hawa mama wasaidiwe. Na namba 2, majina ya wamama hao iko katika kitabu cha uzima. Ũreciria maiguire atĩa Paulo amerite Euodia na Suntuke marĩtwa manyu rĩ marĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo? Na mimi najua alikuwa na uhakika, sababu kuna mahali anasema katika Corinthians wa kwanza ati kuna mambo nilisikia kutoka mbingu ya tatu. Maybe hapo ndipo mpaka aliona nani ako katika kitabu cha uzima anayemsaidia kikazi na nani hayuko. Praise Jesus. Nĩguo ĩra ũcio ũngĩ, labor, labor, kwĩnogia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Praise God. Kujitaabisha na kujitolea na nguvu yako na kila kitu mpaka unatoa jasho kwa ajili ya injili iende mbele. Praise Jesus. Kama kuna watu wametolea injili jasho ni wamama, na mifano yao iko hapa. Nimeongea habari ya Fibe, nimeongea habari ya Euodia na Suntuke. Hawa walifanya kazi mzito ndiposa injili isikwame. Uga amen. Mama nginya ici mama.
Nyina nginya gaka turaigua wega. Mnasikia hii kitu mzuri? Ni mnaigua wega? Okay. Mnaona huyo mama? Ah, kuja hapa. Patieni makofi yake. Simama tu hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnamuona kama ni wa miaka ngapi? Huyu ni mama yangu. Praise God. Ako na miaka ama hana miaka? Huyu ako na miaka. Huyu ametoa jasho kwa ajili ya Injili. Praise God. Kuna siku amebeba chakula, amebeba ugali na imeiva na mboga na kiodo, akatoka kwake akaenda mpaka forest ya Aberdares akitafuta bila hata kujua ni kuri mbogo ingimuhura. Hata hakuanza kufikiria kuna ndovu angemkamata ama kuna watu wabaya wangemtokea usiku kichakani, lakini akatembea na chakula akaenda kutafuta reverend moja wetu aliyekuwa kichakani na wazee wakikata miti ya kujenga nyumba ya Mungu. Hawakuwa na chakula, aliwatokezea na chakula na kiodo. Wakati Reverend Gitahi aliona huyu mama na chakula ya wazee, aliingia kwa kichaka badala ya kukula akaanza kulilia hapo. Ni kwinogia ni wira wanga. Hiyo ndio ninasema, patie huyu mama makofi. Uliza mwenzako, ni siku gani umetoa jasho kwa ajili ya Injili? Kama iko siku jina lako limeandikwa katika kitabu cha onani no njuge nyina wa Nginyei rĩtwa rĩake rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Sababu kama hawa mama they labored, walifanya kazi kwa nguvu na kuleba mpaka utoe jasho sababu ya Injili. Jina lako lazima lisukume pale. Praise God. Kama kuna kuchoka hiyo. Amen. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in the eye of the gospel, na katika macho ya Mungu anatarajia aone mama anayejitaabisha kwa ajili ya Injili, anayejichokesha kwa ajili ya Injili, anayejitolea aone Injili imesimama, anayeangalia anaona na huyu ni mtumishi wa Mungu. Erutire tondu wa mundu ucio. Uga amen. Praise God. Mahali tunasema Elisha alijengewa nyumba ya juu ni mama moja. Bible inataja mama, lakini alikuwa na mzee. Praise God. Lakini mzee na mama, nani aliona mtu akipita pita kwa barabara? Ni mama. Nani alitoa idea kujenga nyumba? Ni mama. Praise God. Kwa hivyo wamama, mna jicho ya kuona mtu wa Mungu na mtu wa shetani. Sasa uliza mwenzako, huo unaona nani? Na ukiona you have to act. Praise God. Mimi najua Filipe aliona na akasema Paulo ni ndungata ya Mungu. Yudia alifungua macho akaambia Sunutike na huyu ni mtumishi wa Bwana na tumsaidie. Praise God. Uga amen. Gari yangu ya kwanza KBB Carolina 4 wheel drive full time ilitolewa tithe na mama hapa kanisani. Alinikuta kaniambia, nimeona ile kazi unafanya ni ya Mungu, na mimi tithe yangu nataka kutoa gari, na sikupatii pesa, tafuta gari, na usitafute gari ya pesa kidogo, gari mzuri. Uga amen. Wa mama. Praise God. Siambie mama aliye karibu na wewe barikiwa sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bible huwa inasema, nikimalizia hiyo kitu ya kwanza, that you must become a patron. Ambia mwenzako be a patron. Lakini be a matron. Isipokuwa Bible inakuita ukiwa tu unafanya kazi ya Mungu, haikupatii jina ya mama, inakupatia mwanaume patron. Sakula. Praise God. Ya mwisho hapo, ukiwa patron, ukiwa nani? Angalia Luke 8. Luka 8. Luka 8 muraini wa mbere nginya wa 3. Luka 8 nyina wa shiko wa section. Bwana Yesu asifiwe. Ni unayekamata hii maneno? Ninaongea.
Okay. Bible inasema hivi. Luke 8 verse 1, 2 and 3. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, atĩ nĩathiangaga akĩhunguraga matũũra ona mĩciĩ, akahunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩũheanaga kũrĩ andũ. Nao arĩa 12 maarĩ hamwe nake. Huyo ni Yesu. Ona andũ anja amwe arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru na arĩa mahonetio mĩrimũ yao. Ũmwe nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Mũmagidali, nĩwe ũrĩa waimirwo nĩ ndaimono 7. Na arĩa angĩ nĩ ta a Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, na Susana na angĩ aingĩ arĩa mamũtungatagĩra na indo ciao. Ngũthomere na Gĩthũngũ. English inasema, and it came to pass afterwards that he went throughout every city and village, preaching and shewing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him, and certain women, uga na Gĩthũngũ, certain women, which had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went 7 demons, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others, which ministered unto him of their substance. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe. Nimeanza na Paulo na ningeongea watu wengi sana waliosaidiwa na wamama injili isimame. Sasa naongea habari ya Yesu. Yesu mwenyewe, the Son of God, Emmanuel, the mighty counselor, our Father, alihitaji wamama wamsaidie. Bible inasema hivi, part number 1, alitembea from one city to another, from one village to another, mpaka door to door. Na waliomfuata ni wanaume 12. Wanaume 10 na ikifika wanaume 12, ikafika wapi? Hapo. Okay? Next part, na wamama wengine, wamama waliokuwa wamefanyiwa mambo na Yesu. Walikuwa wametolewa mapepo, wengine walikuwa wameponywa magonjwa, walifuata Yesu. Yesu alikuwa amefuatwa hapa na vikundi viwili vya watu, the 12 disciples, na kuna group ya wamama hapa. Group ya nani? Hii group ya wamama ina ndio mpaka imetajwa majina wengine, Mary Magdalene, Joanna, Susana. Hao walifuata Yesu, lakini kuna kitu walifanyia Yesu. Ati walimsaidia na mali yao, na mali. Kiingereza kinasema they ministered unto him of their substance. Substance ni kitu. Substance ni vitu. Ni vitu. Kuanzia chakula, kuanzia nguo, kuanzia everything. Praise Jesus. Vitu, sema vitu. Nataka uone hii picha wa mama. Nataka uone wanafunzi 12 wanaume kama mimi wanatembea nyuma ya Yesu, maybe wali maintain security. Asigusa na watu. Petro ali hauna roho wa njora. Wengine wanaangalia wanaona namna gani? Si ni kweli? Na maswali mingi. Ithuĩ tũkumĩte thutha tukona ki. Lakini wamama hawa hawataji ni wangapi, lakini walikuwa wengi, wamefuata Yesu na mabag na mifuko na tofeti, ndio walikuwa wamefuata Yesu. Na Yesu akihitaji kitu hakuwa anaangalia the 12 disciples, alikuwa anaangalia wamama. Mwenake. Wamama anasema nataka nini? Iko hapa. Praise God. Akitaka pesa iko hapa. Nguo ikichafuka sabuni iko hapa. Wakiwa na njaa tuona tuna irio haha. Praise God. Mpaka kulingana na mimi si Bible, wanafunzi 12 waliokuwa wamefuata Yesu walisaidiwa na hawa wamama. Yesu akaweza kutembea from one city to another, From one village to another. Kama kuna pastors wamekwama, hawatembei kutoka mji mpaka ule mwingine, wamekosa wamama hawa, wamekosa Mary Magdalene, wamekosa Susana, wamekosa Joan, wamekosa wamama kama hawa. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩna kĩ ũkuĩte kĩa injiri. Praise God. Lazima mama aliyeitwa, lazima tugharamikie injili. Na kama injili tutapata watu kupeleka mbinguni, itategemea the msaada tumepewa na wamama kupeleka injili mbele. Praise God. Nyinyi ndiye pillars wa gospel. A woman is a pillar to spread the kingdom of God in this dark world. Wamama kama hamtaamka, injili haisongi mbele. Praise Jesus. Wanaume tutamfuata Yesu, tutampatia security, tukiuragio gatũtũma rĩ tũthiĩ na ithuĩ. Lakini wamama wanauliza ni nini mnahitaji tuwape? Marĩ na indo, uga amen. Kikuyu kwanza kinasema mamũteithagia na mbia cia mondo ciao. Kwa hivyo mama anahitajika kuwa na pesa. Ambia mwenzako aliye karibu karibu na wewe, wewe si maskini, wewe ni tajiri. Wamama wote ni tajiri. Wamama ni tajiri. Na kama kuna mama hana pesa, mwambie Yesu nipatie pesa ya injili. Kuna pesa ya wamama ya injili. Kuna mali ya wamama ya injili. Na kama kuna mtu hana hiyo mali, mpokee in the name of Jesus. Na Yesu ndiye alihitaji hii. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. He, atumia nĩ abata. Yesu aliwahitaji. Paulo aliwahitaji. Ona Pastor Isaac, gari yake ya mbere ni mama. Praise Jesus. Kanisa linajenga kule Sukuroi, mama mmoja alinipatia 50,000. Aliposikia ninaweka kanisa imenti. Mama mwingine wa pili akasikia nikihubiri YouTube, akanitumia 15,000. Mama mwingine bado akisikia ninaongea hiyo hapo tukiwa kwa ushirika akatoa 5,000. Nginya ndagĩka ĩno mũthuri ũndũmire nyingĩ, andũmire 500. Alisikia nikihubiri kwa YouTube akaniambia, hawa watu nimeona wanafanya kazi, nimekutumia 500 wanunulie shukari. Next Wednesday wakienda kazi shukari iko ya watu wa Sukuroi. Nimetumia hiyo pesa Minister Mwangi. Lakini nani wametuma pesa nyingi so far? Ngai arohe atumia mbia cia injili. Na Mungu apatie wamama pesa ya injili, awapatie pesa ya kujenga makanisa, pesa ya kusongesha injili Kenya na nje ya Kenya, in the name of Jesus. In Jesus name. Sababu hawa wote watu wa kwanza kupatia Yesu mahali, kila kitu, food, from food to money, financial assistance, food assistance ni wamama. Ngai aronengeria atumia ũtonga wao. Shetani ameonyang'anya wamama mali wasihudumu. Shetani amechukua mali za wamama na magatuo tarĩ ngombo atĩ mũtirĩ na kĩga kĩanyu nĩgetha injiri ĩhotomio. Na niĩ ndoiga mũrango ũcio hingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Lazima uwe patron aliye na resources. Hizo resources ni Mungu anapeana. Ambia mwenzako, I'm becoming a matron to the church in Jesus name. Naongea tu habari ya mama ni nani katika iji. Si number 1 tumeona ni matron, ni msaidizi. Na sio kusaidia tu, we saidia bila uwezo, unasaidia sababu kuna uwe. Kwa hivyo kama unasikia hujapray hiyo part sana kwa kanisa, uambie Mungu, nimeamua nitakuwa matron, nipatie mali ya kutumia. Number 2, mama ni wa kutumia muda wake vizuri. Sema muda wake vizuri. Mama, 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 mama. Tuingie katika Old Testament. Kĩrĩkanĩro gĩa tene, Thama 35. Kutoka 35. Nikusomee mistari mitatu hapo. Bible inasema hivi, katika Exodus chapter number 35 verse 24.
Thama 35, 35 kuanzia 24. Bible inasema hivi. Mnamaliza saa ngapi? Niko na 30 minutes. He, ndina ndagĩka 30 na nyuma na maũndũ mũgwanja nĩ ndarĩkia wa mbere wa kerĩ. Ngai nĩegũtũteithia. Lakini mko tu, si ni kweli? Mama anatumia muda wake vizuri. Muangalie hii na mfuate hapa vizuri. Tangu mwanzo. Exodus, wakati wa Musa. 24 inasema hivi. Nao andũ othe, o mũndũ ũrĩa warĩ na kĩndũ kĩa betha kana gĩa gĩcango kĩngĩrutĩka, agĩtwara gĩkarutĩrwo Jehova. Nao andũ othe, o mũndũ ũrĩa wakoragwo arĩ na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa ingĩrutwo wĩra-inĩ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa wĩra ũcio, agĩciĩtwara. 25. Nao andũ a nja othe, uga andũ a nja othe arĩa marĩ na ngoro ĩrĩ na ũũgĩ, ĩrĩ wale wamama ambao wanaweza tumikia Mungu. Kuna wamama aina mbili. Kuna wale wako na roho iliyokuwa na hekima na wale ambao wako na roho lakini haina hekima. Mena ngoro ĩ ũũgĩ na kũrĩ matarĩ ngoro. Nao mũtumia wothe ahonoka, ĩyo nĩyo ngoro ya mbere kwĩhwo nĩ Ngai, ngoro ĩna ũũgĩ. Mama wetu akiokoka, number 1 anapewa moyo ulio na hekima, sababu Mungu anamhitaji huko mbele. Arĩa marĩ na ũũgĩ makĩogotha ndigi na moko mao, magĩtwara ndigi icio ciothe iria mogothete cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ ona gatani ĩrĩa njega. Onao andũ a nja othe arĩa marĩ na ngoro ciahĩahĩaga nĩ kũgĩa na ũũgĩ makĩogotha ngothe cia mbũri. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomea na Kiingereza. Verse number 26. 25 inasema, and all women that were wise hearted did spin with their hands and brought that which they had spun, both of blue and of purple and of scarlet and of fine linen. And all women whose heart stand them up in wisdom spun goat's hair. Praise Jesus. Hawa mama, Bible inasema waliona Mungu ameitisha kazi vitu mingi, na hizo vitu yote iliitishwa, zingine walikuwa, zingine hawakuwa. Wanaume ndio walianza, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakapeleka. Wamama, sema wamama, walikusanyika, wakajifanya vikundi, wakajifanya hizo vikundi walifanya, walisema kila mtu ako na ujuzi ya kufirafira ndigi, ya kusuka, ya kufunga funga hizi nyuzi. Wakatengeneza mamats, wakatengeneza nyuzi nyingi ambazo zilitumika kuweka curtain ya kanisa, mikeka na kutengeneza nguo za mhubiri. Praise Jesus. Wengine wakaenda wakatumia ile nguo ya ng'ondu, wakaitengeneza vizuri ikawa nyuzi. Walitumia skills za mikono. Praise God. Waliketi chini wakatumia time yao ile tunaita overtime work, overtime, wakati ambao haufanyi kazi zingine, hiyo time yao wakaitumia guthondeka ndigi na kũgotha ndigi cia rangi wa blue, mũtune, wa brown, marangi mzuri mzuri. Praise Jesus. Zilipopelekwa, ukisoma hapo mbele, zilikubalika sana. Praise Jesus. Wamama, lazima kama kuna watu wako na time nyingi, si ni wamama? Praise God. Hiyo time yako una spare, unaitumia namna gani? Unaitumia na njia mbili. Wamama wasio na hekima kwa moyo wanakusanyika kufanya ile mambo ingine ya dunia. Lakini wale wamama wako na hiyo time, wako na hekima kwa moyo, wanaitumia kujipatia skill, kujipatia nini? Praise God. Kanisa zile zimerebeshwa. Mliona nani wanarebesha? Bwana Yesu asifiwe. Nani wanaleta nguo za marangi marangi na vitambaa marangi marangi? Wamama. Bwana Yesu asifiwe. Nani wanajua kusuka sana?
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wanaweza saidia na wako na skill ya mkono ni wamama. Sema wamama. Kama kuna kitu huwezi fanya kwa hii mikono yako, angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka kaũndũ na moko maya maku, ndũrĩ ga skill, Mwathani agĩrĩirwo kũnengera kagima. Na si lazima uende shule. Hiyo waliketi pamoja, wakatumia time yao vizuri, wakatengeneza mikeka. Praise Jesus. Hii mikeka mnaona inatengenezwa hapa na mashini. Kuna ile misuri zaidi ya kuwekwa na mikono. Wamama ndio walikuwa wa kwanza kurehedi hii kanitha hili. Ruga amen. Kazi ya Mungu ikarebeka na ikawa mzuri na andũ aingĩ makĩigua momĩrĩrio. Wale walikuwa ni makuhani, waliokuwa ni viongozi, walisaidika sana, wakasema wamama wetu wametumia ujuzi wao kurebesha. Praise God. Wakaleta vitu ya mikono yao. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwe no ũke kĩũndũ na moko maku, unaweza shona kafulana mzuri, isipokuwa ni wakati huu tunahisi fulana za kununua kwa duka. Si zamani wamama wametengeneza mafulana mpaka ya Kenyau, mpaka watu wakavaa akasikia mzuri. Mbona wazee hawafanyi hivyo? Ni ũrugarĩ ciathirire? Ni andũ mataciendaga. Praise God. Maybe wamama mnaweza fanya zaidi. Semeni amen. Maybe watoto wetu wengine hawana mavazi, lakini kuna mama mnaweza fanya hiyo kazi, kanisa ya Bwana isiwe na aibu. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ni wa kutumia skills. Kama uko na ujuzi wowote, huo ujuzi utumie katika hii kazi ya Mungu. Kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Number 3, mama ni wa kusaidia maskini. Mama ni wa kusaidia nani? Maskini. Sema kusaidia maskini. Si tulisema wewe ni tajiri, lakini watu wa kwanza kusaidia maskini katika Bible ni mama. Ni nani? Niwasomee katika Proverbs. Thimo 31 yaragia ũhoro wa mũtumia. Hiyo Proverbs 31 verse number 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, Thimo 31 mũraini wa 16, Bible ĩroiga ũũ: mũtumia ataranagia ũhoro wa mũgũnda mũna, akaũgũra, agakĩhandithia mĩthabibũ na ũrĩmi wa moko make. Eohaga hinya njohero ta kwĩoha mwĩhotoro, na kũnyitia akanyitia moko make marute wĩra. Nĩonaga atĩ wonjorithia wake nĩ ũrĩ wongereri, tawa wake ũgakĩararaga ũgĩakana. Agwatagĩria mũtĩ wa kuogothia uthi, nakĩo gĩcũhĩ agakĩnyita na hĩ. Akumbatagĩria andũ arĩa athĩni rũhĩ, ĩni arĩa agi agakĩmatambarũkagĩria moko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hizo verse. Sinasema huyu mama number 1 anafanya kazi kwa shamba. Number 2 anajifunga nguvu kama mchipi, alafu mikono yake anaifanyisha kazi, tena anafanya hesabu ya faida ili anaona faida yake amepata, anatafuta maskini anawasaidia. Praise Jesus. Kama kuna mama na uko na shamba, shamba inalimwa na mama na ndiye anafanya mipangilio ya shamba na inaleta mazao mazuri. Hizi bata zimeenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Na mama ndiye anahesabu faida. Na kama kuna mtu wa kwanza kusaidia maskini ni mama. Praise Jesus. Wamama ndio wamepewa jicho ya kujua maskini ni nani na ni nani maskini wa kujifanya. Praise Jesus. Na mama hawezi danganyika tu kupeana mali yake tu hivi, anajuaga nani nimepewa. Tia tu mingi makonagwo, lakini wanaume tunakoniwa. Lakini kukoni mama very hard. Sababu anasikia mpaka ndani na kweli huyu ni maskini na huyu si maskini. Uliza mwenzako, umesaidia maskini gapi so far? Praise God. Na huwezi saidia maskini kama hauna mali ya kumfanyia hiyo kazi. Lakini hapa Bible inasema mama akijipea nguvu ati no eohe njohero Nĩ harera kunyite mukwa kujikasa, huwezi kula mbegu upande upate faida nyingi kuliko ile mbegu. Na wewe ile unapata mama ako na moyo wa ukarimu. Praise Jesus. Mimi nimeambia watu wengi, ukitembea town usikie hakika hauna kitu, hauna hata hela kwa mfuko na njaa inakuuma, simama, angalia mbele na nyuma, upande na upande. Ukiona mama aliye na kibeti, mfuate, umweleze shida zako, msalimie, umweleze shida zako, mwambie una njaa. Huyo mama kama na pesa atakusaidia, atakununua chakula. Wewe sikufa, mama ni wakusaidia sababu hiyo moyo amepewa. Praise God. Mtoto akipatikana kwa barabara ametupwa, watu wa kwanza kuangalia, wanaume wakiangalia wataangalia waseme he, atumia ni maganire. Lakini mama akikuja ni kwamba ukahubira, ukapangusa, ukapaka mafuta, polisi station iko wapi hapa, tusaidie huyu mtoto. Mama ako na moyo wa kusaidia, na kama hiyo moyo hauna, ĩra Ngai akũhe ngoro ĩngĩ, ĩyo wĩnayo ti yaku. Mama ni wa huruma. Kama ukiona maskini unashekelea, wewe ngoro ti ya mutumia wĩnayo, cenjerio. Ukiona kama uko na shamba na hauona nguvu ya kwenda kulima, wona mũgũnda iguaga ũgũthaĩrĩra gũkoma, we ndũrĩ na ngoro ya mũtumia, heo ngoro. Roho ya mama ni kuona mshanga, kuona nafasi, kuweka kitu, ni kuutilize na kufanya kazi na mko. Hakuna mama mzembe. Na ukiona kuna mama mzembe, ni roho ya mama hana, ni acenjanio ni ngoma, acenjerio. Sababu Bible inasema huyu mama huyu anafanya kazi na mikono yake, anapanda zabibu, anahesabu faida, anajua ya kupatia maskini na yake. Praise God. Ngai aromũtanahĩra, uga amen. Dorcas alifanya hivyo. Dorcas mwenyewe alikuwa anafanya kazi na mikono yake. Bible hiyo inasema alikuwa anashona tubuti na mafurana, anaona maskini ni nani, anawapatia. Praise God. Tiatheni moke kumuhoya, yeye mwenyewe alijua, sababu mama anajua. Si mnaelewa? Si ni kweli? Si mnaweza angalia mtu amseme onako nguo ni yake ndo na tare yako heo. Nyinyi mnajua. Praise God. Alipojua alijipatia time yake. What shall I do? Nitafanya nini kusaidia huu maskini? Kuondoa hii aibu nitafanya nini? Walisaidia. Praise God. Tulikuwa tunaenda door to door, tukienda door to door tukaomba, tukaombea kijana mmoja pale akaokoka. Akipita tumemuombea, tumemuuliza kama kuna any prayer item angetaka tumuombee. Mtoto hiyo mdogo alikuwa amemaliza 8 anaenda form 1, hakusema. Kupita tu hivi, mama moja alituonea kwa dirisha akatwambia, nyinyi wachungaji, lakini huyo kijana mmeombea hapo ameokoka, nimesikia huyo kijana ni wa neighbor hapa, na huyo kijana alipita na hajaenda shule mpaka saa hii. Kama mna anything mnaweza saidia aingie shule, please do that. Mama ndiye aliongea, na aliongelea juu ya mtoto wa neighbor, na mtoto hajisemi. Mwathani arogocwo. Wakati tuko tumeenda huko Masaini, Bwana Yesu asifiwe. Mama ndiye anajua, na anajua mpaka ya neighbor. Kwĩ mũcene mwega, kwĩ mũcene ũngĩmenya ũteithie mũndũ. Praise Jesus. Next one. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mwalimu. Mama ni nani? In the eyes of the gospel, Mungu anakutarajia aone ukifanya kazi ya ualimu. Ambia mwenzako, msalimie, mwambie habari ya mwalimu. Eni, ni saa ngapi? Ah, ni afternoon. Mwambie good afternoon teacher. Good afternoon teacher. Mama ni mwalimu. Mama ni nani? Mama ni mwalimu. Mama ni mwalimu. Nipatie hiyo mic ingine. Nipatie hiyo mic. Tusome hiyo Proverbs 31 verse 1. Thank you. Proverbs. Proverbs zote zimezima. Okay. Proverbs Thimo 31 mũraini wa mbere. Bible inasema hivi: maya nĩmo mohoro ma mũthamaki wetagwo Lemueli, nĩ ũrathi arutirwo nĩ nyina. You can teach prophecy. You can teach. We unaweza funza mambo ya unabii. Ngũkwĩra atĩa mũrũ wakwa? Ĩ ngũkwĩra atĩa mwana ũyũ wa nda yakwa? Ngũkwĩra atĩa o we mwana ũyũ ndehĩtaga nĩ ũndũ waku? Atĩrĩrĩ, huyu ni mama wa Lemueli anasema hiyo maneno. Praise God. Naomba hii mic niwekewe kama itaweza. Bible inasema hivi: atĩrĩrĩ, ndũkanatuĩke mũhei andũ anja hinya waku. Uga amen. Menya ũkanyarira mĩthiĩre yaku harĩ acio maninaga athamaki. Athamaki, Lemueli ĩ, athamaki rĩ, matiagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndibei. Anene rĩ, matiagĩrĩirwo nĩ gũtinda makĩũragia njohi ĩrĩ ha. Matigatuĩke atĩ manyua makariganĩrwo nĩ watho, magakĩgaramia ituĩro rĩa mũndũ ona ũrĩa ona arĩ ũ, arĩa monete thĩna. Njohi rĩ, heaga ũrĩa ũkirie gũthira. Ndibei heaga ũrĩa wĩna ũcũngũ wa ngoro. Praise Jesus. Huyu ni mama, na huyu mama anafundisha mtoto yake. Praise God. Nimesema mama ni mwalimu. Mama ni nani? Kama kuna walimu duniani, Mungu anatarajia ni wewe. Wale wa kufunza watoto ni mama, si baba. Baba huwa anangojea mtoto aonekane kama ni muoge amukenie. Na akorwo nĩ mũkĩguĩragwo ũkĩgĩte ta nyũkwa. Nimesikia hiyo maneno ikisemwa na wale wazee hawajamuogopa Mungu, si ni kweli? No atumia ti akĩgu. Nyũkwa nĩ mũũgĩ, sababu hiyo ndiye mwalimu. Watoto wote kama wako na watoto 20 magagĩrwo ũgĩ nĩ nyina. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika hapo, mama hastahili kusimamia hapo. Mungu anatarajia kila mama awe kama mama wa Lemueli. Alimwambia mambo muhimu ya maisha. Praise God. No ni mwana wa kahĩ na abundithagio nĩ mami wao. Aliambiwa number 1, usiwe wa kuwa na relationship ya kiholela holela na wanawake. Praise God. Kama vijana wamepotea, wale wamepotea saa hii ni sababu kuna lesson hawakupewa na mama yao. Lemueli aliketishwa chini akaambiwa, wewe nguvu yako usiitumie kwa kila mama. Na hii nguvu aliambiwa ni ya kimali, ni ya kifedha, ya mwili wake, ya kila kitu na utajiri wake. Akaambiwa nguvu yako ihifadhi. Uangalie kuna wamama wanaangusha wafalme arĩa matarĩ thĩinĩ wa Ngai. Wale wamama hawajaokoka, hao wanakuwaga ni vessels za shetani, anawatumia kuharibu ufalme mpaka ufalme wa Mungu. Praise God. Njamba cia Ngai cia tene ciagũithirio nĩa? Sino mama alitumika. Samson mama alitumika. Suleiman mwerevu duniani, wa mama walitumika. Si ni kweli? Adam mwenyewe mama ndiye alitumika. Lakini mama akiamua aingie katika wokovu, anakuwaga a vessel of honor. Anafanyika mwalimu. Praise God. Na mimi hapa nilikuwa ninaangalia sana. Nikaona vijana wale wamepotea kwa bagi, wamepotea kwa mapenzi ya kiholela holela, wamepotea kwa pombe, ni sababu wamekosa lesson kutoka kwa mama. Praise God. Kama kuna watu ambao wanakuwa so close, watoto wote kama ni msichana ama ni mvulana, kuna age wanakuwa so close na mama. Praise Jesus. Na mama, kama haujawahi kuwa na time ya kuikalia ciana ciaku thĩ, uambie please, wewe mtoto wangu niliyekuzaa na hii tumbo yangu, mambo ya kuenda na wasichana uanzaga hapa mpaka pale. Kama hajui atajaribu kila aina ya mama duniani. Na ukiletewa Wewe ndio utasema ino nĩ ngoma ndareheirwo. Si pepo ililetwa, ni wewe haukukoshi mtoto. Haukumwambia this is good, this is bad. Mama wa Lemueli alitumia time yake vizuri. Lemueli before aoe alipewa mawaidha na mama yake. Mimi nikiketisha kijana ambaye ako na age kama yangu na ako na ndefu kama mimi, no tuhuranie makofi. Si wengi wataelewana na baba yao. Lakini mama hata ukimuita akiwa wapi atakusikiza. Na yeye akikuja hapo kuna haja ya kumwambia maneno ya busara. Praise Jesus. Mama anatarajiwa na Mungu wetu awe baba na mama na mwalimu ya watoto. Na ndiye pia alimwambia, na usiwe unatumia pombe, sababu ukitumia pombe itakufanya ufanye uamuzi mbaya, the wrong decision, the wrong. Kwa nini tunaona watu wamejipeana kwa pombe? Niko na one of the bar owners, rafiki yangu aliniambia, na siku hizi pastor, wale wazee walikuwa wanakunywa pombe zamani hawako. Siku hizi napata wasichana wadogo, napata vijana wadogo wanakaa kwa meza na wanatumia ile pombe ile kali ile ya nduru. Mimi naamini nikajua hapo wamama tumekosa kuambia wasichana wetu na wavulana wetu, vijana wetu, tuwaambie njohi nĩ njega kana ti njega. Na ndiye alimwambia, hakumwambia pombe ni mbaya yote, alimwambia pombe inastahili kupewa kina nani? Alisema. Kwa hivyo huyo mtoto akitoka hapo, hata akikutana na pombe anajua mama alisema. Mama ulioshioge, umeketi na watoto wako kuwapea lesson. Lazima nyumbani kwenu kuwe ni class. Class namba 1 sio Gobet Primary, sio Kameroni Primary, ni your home, hapo nyumbani. Hapo class ya kwanza ni nyumbani. Mama tu, kama kanisa itakuwa mzuri na tuone vijana wanasimama vizuri, ni kazi ya mama, kazi ya. Na kama kuna vijana wamepotea siku hizi, ni atumia arĩa marĩ hau matautĩra wao. Mimi naomba kama kuna wamama mko na chance ya kuongea na watoto wenu, marĩriei. Praise Jesus. Wacha wanenewe kutoka nyumbani. Wacha a boy ajue nitaanza aje kufanya urafiki na msichana. Wacha msichana wako ajue atafanya urafiki na njia gani na mvulana. Praise God. Lakini sio mambo ya kuja jaribu jaribu. Okay, na hau, he. Uraciriria atia? Amuongei ni matusi na mapigano. Hiyo haitasaidia. Lakini nani ameanguka? Ni mama. Uga amen. Ni uguo murona ndarie ni mami witũ. Ona ũguo ũtariĩ nĩ mamu wanyu. Rĩu akorwo wĩ mũthũkanu nĩ maitũguo wagũthũkanirie, na akorwo wĩ mwega nĩ maitũguo wagũthondekire. Praise God. Na wewe utalipa namna gani? Si Muringe, si uko na kasichana ejo, si uko na kaboi kadogo, lazima uwe mwalimu wao. Bible inasema teach the child the way they should go and they will never turn away from it. Funzeni watoto njia wanastahili kutembea naye na hawataiacha hata wakiwa wazimani. Praise God. Mimi maybe mama yangu alienda akaniacha, lakini baba akachukua hiyo nafasi. Baba yangu aliniambia, ni haya maũndũ nderirwo maigana ũna, aliniambia na uchunge pombe inaweza kumaliza wewe na ile nyama mnono na yule mwanamke mrembo sana, ndikariganĩrwo nginya ngakua. Wewe kuna kitu umeambia mtoto wako hata waisahau nginya akorwo ahikanĩtie. Lazima ujifunze kuwa mwalimu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi yote polisi kusukumana na kukimbizana watoto ni bagi kuwafugia jela na nini haisaidii. Kama tutatengeneza another generation, ni wale watoto wako katika chini yenu, mwaketishe chini, mwambie this is good, this is bad. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba yangu alikuwa anakunywaga kapombe, lakini hakuna siku amekunywa nikiwa hapo. Nilikuwa najua iko draw, lakini sijaimuona akikunywa. Alikuwa nasikia mpaka nilale ning'orote. Na siku moja nitazama, nitaka kujua mbona anakuja kunisikiliza nikilala.
Nikajifanya nimelala, nikajifanyia grrrr. Nikaona amefika mlango ameenda. Na mimi nikaamuka nikashugulia. Ngiona utagacohindiro, akinyua, akinyua. Akinya andu akiarĩria, akiarĩria, akihoya agĩkoma. Kumbe hakutaka nijue. Kumbe kuna tumambo ingine unaweza wewe uko weakness naye na ungetaka watoto wapate hiyo, usifanye wakiona, lakini unaambia hiyo ni ba. Praise Jesus. Wamama in the eyes of the gospel, kama tutalea watoto watumike kanisani, watumike katika taifa, watumike katika jamii, nyinyi mnahitajika sana. Mwalimu ni wa kupea watu ujuzi, lakini character na kuweka uutu ndani ya mtoto ni mama. Niwaambie kitu moja, Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa kuna mwalimu wa nasari, kama huyu mama wetu Chiarede ni mwalimu wetu wa nasari. Ukiambia mtoto wa ule ameingia shule tu ashore kitu, ile inaitwa madhogodhanio, anachoraga vitu zinakaga round. Zinakaga? Ni ngumu sana ashore kitu straight. Kwa nini anachora kitu round? Mnajua hiyo ni nini huwa anachora? Huwa anachora uso ya mama yake. Sababu siku zote akinyonya anaangalia wapi? Akikuza matiti anaangalia pale uso. Hiyo ndio uso anajua kuchora, ndiye anachoraga pale. Hiyo ni psychology inasema hivyo. Praise God. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza funza mtoto vizuri ni ma? Amen. Hallelujah. Hiyo ni number 4. Sitamaliza na time imeisha. Niwasomee ya mwisho. Number 5, nibakishe mengine mawili. Sema amen. Na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yeremia 17, Yeremia 17. Nilikuwa na mambo mengi ya kuambia, lakini sitamaliza. Mrs. James, time imeenda sana. Reke ijari wa muthia, siku ingine mkiniita nitakuja. Wamama ndio anakuwa intercessors wa kanisa na ndio anakuwaga walimu wa intercessors. Kama kuna watu wanaweza fanya maombezi ni wamama, na kama kuna mwalimu wa kufunza watu kuomba ni mama. Praise Jesus. Niwasomee katika Yeremia 17. 17 Ĩro ũcio ũngĩ umekuwa mwalimu. Praise God. God is good. Tori ũcio ũngĩ ũiguĩte atĩa nginya hau tũkinyĩte? Praise Jesus. One-inĩ wendo ũtariĩ atĩa? Ĩ naguo twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania mwa ĩ hutia rĩa kerĩ ĩ ĩ bũrũri ũrĩa Humbũria, twende Jeremia 9, Jeremia 9, Jeremia 9:17. Nilikuwa nimewasha hiyo chapter, nilikuwa nimeandika verse. Jeremia 9 verse 17. Umefika hapo? Jeremia 9 mraini wa 17 nginya 20. Nitakusomea kwa Kiswahili, kwa Kikuyu, alafu nisome kwa Kiswahili. Bible inasema hivi.
Mstari wa 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte, mũcoke mwĩke atĩa? Atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩgetha moke. Ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, onacio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũkia maĩ. Nĩgũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũkũiguo na kũu Zayuni ũkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno, nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra maitũ. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ, ona airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Praise Jesus. Kiswahili kinasema hivi, hiyo 17. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaita wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka kutuomboleza, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Zayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeisha nchi na kuwa tumeangushwa makao yetu. Lakini lisikeni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaume walikusanya, na ni wakuu watawala wa Israeli. Waliangalia wakaona, tumehamishwa kwetu, tumekuwa mateka, tumehamishwa, mali yetu imeenda, tumefanyika kama watumwa. Mahali tuko we are really suffering. Aibu imeingia, hatuna chetu, heshima yetu imeenda, imepokonywa, tunaendelea kuangamizwa. Tutafanya nini? Wakasema tuiteni wamama wanaojua kulia, wanaojua kuomba, wanaojua kuomboleza, tuwaite tena, tutafute wamama walio na hekima waje watu waanze kulia hapa na kutulilia. Wakilia na sisi tutaweza kulia, wataweka machozi ndani ya macho yetu, na tena sauti yao itasikika Zayuni. Praise Jesus. Ati na wamama wafunze wamama wengine kulia, na wafunze binti zao kulia. Praise Jesus. Ndĩmũrie, mũrĩ mwaigua athuri makĩrĩra kanitha? Atumia, hiyo machozi huwa mnalia, hiyo machozi huwa mna. Bible inasema kuna mtumishi mmoja alilia machozi, Mungu akasikia nyayo zake zimeloa maji. Ni machozi ya wateule. Praise Jesus. Kama kuna machozi inafanya sauti kusukuma sauti isonge mpaka Zayuni, ni machozi ya mama. Praise God. Hawa watu walitaka watu wa kulia sababu aibu ilikuwa imewaingia, walikuwa wametaabika. Praise Jesus. Saa hii hata nchi yetu watu wanataabika. Rigathi Gachagua wa DP analia kwa ajili ya pombe, watu wanalia kwa ajili ya taxes ziko juu sana, madaktari wamegoma, watu wanalia. Praise God. Aibu imetuingia makanisani, kuna aibu imeingia. Aibu hii wa kwanza kuwatoa na kutoa hiyo aibu ni mama. Praise God. Nginya ndagĩka ĩno rĩ, no ũrĩrĩte nĩ ndagĩtarĩ kũgoma. Wamama hamujalia? Mumelia machozi kabisa hivi, lakini hamujaambukiza wazee. Inasema wazee waliitana, wamama wakilia watatufanya na sisi tujawe na maji tulie. Kama saa hii wamama wote wanaweza tokea na madhigi waseme hapana, tengenezeni mambo ya madaktari, watasikizwa. Praise God. Lakini kanisa tumenyamaza. Aibu ile imeingia hapa Kenya Ni sababu kuna wamama tumekataa kulia, tulilie Mungu atume msaada kutoka Zayuni. Watoto wale wameharibika, wameishia kwa pombe, wameishia kwa bangi, wameenda ukahambani. Ni sababu tumekataa kulia, msaada utoke Zayuni wakombolewe. Uga amen. Kanisa linahitaji wamama wa kulia. Praise Jesus. Ĩtorio ũcio ũngĩ wĩrĩgĩte kũrĩra kanitha-inĩ rĩ, by the way, to no ndĩraiga ũguo. When did you cry last? Ũgĩbuta maithori ũguo biũ, maithori makiuma, kana hatirĩ na ũndũ wa gũtũma ũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imekuja, mama aliye. Yule alikuwa anaitwa Hagari alilia, Mungu akamfungua macho, maĩ makĩoneka hau, mwana agĩtũra. Bwana Yesu asifiwe. Machozi ya mama wakilia, kuna watu watapata uhai. Wamama wakilia, kuna aibu itaondoka. Wamama wakilia, kuna kifungo kitamalizwa. Walipolia hawa, ukisoma hapo, waliokuwa kwenye mateka walifunguliwa, wale walikuwa wamefukuzwa kwao wakarudi. Ni kilio cha mama. Niĩ ndahoya Ngai atũhe kĩrĩro kĩa mũtumia in the name of Jesus. Na wale hawana machozi, na Mungu awatie machozi katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu. Hiyo ndio nafasi yako kusimama katika Injili. Praise God. Na Mungu anatarajia sisi wote tuwe namna hiyo, tuwe patron. Kumbusha mwenzako kuwa patron. Namba 2, mwambie kuwa msaidizi wa maskini. Namba 3, mwambie kuwa mwalimu. Namba 4, mwambie kuwa mwombezi. In Jesus name. Nilikuwa na mambo mengine lakini time hairuhusu. Si Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Ningetaka uangalie uone kama kuna kitu nahitaji. Harĩ macio ndoiga rĩ, kũrĩ ona kaũndũ kamwe kamo ũkwenda? Nĩ kũrĩ? Ona kamwe nĩ kũrĩ ũkwenda? Ngai akũnengererie thĩinĩ wa rĩtwa la Yesu. Tuinue mikono yetu juu. Uangalie maisha yako, umwambie Bwana, natamani tu kukutumikia. Ninatamani Bwana kuwa mama aliyekubalika na aliyekaribishwa kwako. Natamani jina langu liandikwe katika kitabuni cha uzima katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kufanya kazi yako. Nipe mali ya kukuhudumia na kusimamisha na kushikilia Injili katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwa siwezi, siwezi, siwezi bila, siwezi bila wewe, siwezi bila, sema I cannot do without you, Jesus. Imwa nakiri oh shikala la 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 boshanda oh yes, siwezi bila wewe. Oh, I cannot do without you. I cannot do with, oh, I cannot, oh, without you. Oh, I cannot do without you. I cannot do without you. I cannot do without you. In my ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ndihota ita, oh, ndihota ita, ndihota ita. Ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke Yesu ndũgĩũke. Yeah. Oh, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke. Shalalalalalalalala masanda. Mwambie Bwana nakukaribisha tena katika moyo wangu. Mwambie Bwana, I cannot do without you. I need you. I need your touch. I need your blessings again. In the name of Jesus. Mwambie Bwana, nibariki mara ya pili, nijaze mara ya pili, nisimamishe mara ya pili, niinue Bwana nipate kusimama na kasi yako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. We cannot do without you, Jesus. Hatutaweza bila wewe Yesu. We need your blessings. We need your touch, O God. In the name of Jesus. Baba, ninaomba Bwana utukumbuke siku ya leo. Ninaomba utukumbuke siku ya leo. Naomba ukumbuke wamama hawa katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Jesus. Tuinue mikono yetu juu katika jina la Yesu. Baba yangu, nimenena mambo ambayo ulikuwa umetia ndani ya moyo wangu. Na ninaomba wamama hawa wameanza kupata kiu na njaa ya kufanya kazi yako. Ninaomba mlango ukafunguke sasa, na kila mama apokee msaada wake kamili wa kujitoa mahitaji yake mwenyewe na kusimama na kazi yako Bwana, na injili ikaendelee mbele in the name of Jesus. Tia wamama hao wote nguvu Bwana, wapatie nguvu ya kukutumikia katika jina la Yesu. Wapatie Bwana mali nyingi ya kusaidia mpaka masikini. Baba, ninaomba uwapatie nuru kubwa na hekima kubwa, wakuwe walimu kwa watoto na jamii. Naomba Bwana uwapatie nguvu nyingi ya kulia, ndiposa aibu ikaondoke ndani ya kanisa, iondoke ndani ya taifa letu la Kenya, iondoke katika ulimwengu. Tupate vijana ni vijana wanaosimama na kujua maadili mema. Baba, ninaomba kazi ya mama ianze kufanya kazi, inawiri sasa. Nimeomba heshima yao irejeshwe. Naomba milango ya huduma Bwana ya kufanya kazi ifunguke. Naomba kibali ipatikane katika jina la Yesu. Mali walionyang'anywa na warejeshewe Bwana, kazi yako isiaibike katika jina la Yesu. Naomba wanapolia, wanapokuita, msaada kutoka Zayuni upatikane katika jina la Yesu. Tunaomba na tumeamini. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi in Jesus mighty name. Amen, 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 amen. Karibu, karibu, karibu katika jina la Yesu. Patieni.